Wangeshi.
Taarifa kuu ni kwamba upinzani sasa umeyataja maandamano ya Jumatano kuwa vuguvugu la sufuria kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha.
Mrengo wa Azimio unadai kuwa maandamano hayo yatakuwa ya amani na kamwe hayahusiani na lawama yoyote ya uongozi wa kisiasa na yatafanyika katika maeneo matatu katika kaunti ya Nairobi.
Muungano wa Azimio sasa umebadili mbinu katika maandamano yake, ukidai maandamano ya Jumatano yatakuwa mwanzo wa uzinduzi wa vuguvugu la sufuria kuishinikiza serikali kuangazia gharama ya juu ya maisha.
At midday tomorrow, we ask Kenyans to come out of their homes and bang sufurias, pots and pans to signify lack of food. The Sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. At that hour of midday, we also call on motorists to stop wherever they are on the highways and roads and to hoot and flash lights in support of this movement.
Upinzani ukilalamikia hatua ya kuondolewa kwa ulinzi wa viongozi wa muungano huo na kuwaweka katika hali ya hatari.
Mine was called to Nairobi. He has not come back. He has not communicated to me. But I believe he's doing the right thing once he's released, because it's a right. By the way, security for leaders is not a favor.
I have not been communicated to by anybody in Nairobi, and I do not know what they are up to.
It is expected that a decision is taken to maintain, enhance, reduce the security cover of officers based on intelligence about threats, perceptions faced by these public figures.
Kundi hilo likidai maandamano hayo yatafanyika katika maeneo matatu jijini na kwamba yatakuwa ya amani.
In Nairobi, we will have three convergence points: Joseph Kang'ethe Grounds, Kamukunji Grounds, Jacaranda Grounds.
Haya yanajiri wakati mabalozi wa wawakilishi na mabalozi mbalimbali nchini wametoa wito kwa mazungumzo kuandaliwa baina ya rais na kinara wa upinzani kuepusha usumbufu wa hali ya maisha.
But it's the same envoys who are also bound by the resolutions of the UN Human Rights Center in Geneva. So these are some of the things that we will share with the envoys, and we expect them also not to be partisan in any way.
Usalama umeimarishwa kote nchini huku viongozi wa upinzani wakiitisha maandamano kuanzia siku ya Jumatano. Ni suala ambalo limeweza kuwasumbua baadhi ya wanasiasa huku wakijaribu kutafuta njia mwafaka ya kushughulikia gharama ya maisha na pia kuhakikisha usalama nchini. Irene Mchuma Udim, Darubini katika kaunti ya Nairobi.
Naam, shukran sana Irene.